Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Ameweza kuchukizwa na watu ambao huwa wana zusha vitu ambavyo ni vya uongo, kuaminisha watu kwamba kuna hiki kuna kile, kuna hiki kuna kile, kitu ambacho sio kizuri kikweli. Tanasha ukimwangalia ni mtu ambaye sio mtu wa kiki, sio mtu wa kutafuta attention mtandaoni. Ndio maana kuna kipindi fulani ashawahi kuulizwa kwamba Tanasha, mbona wewe hutaki kupromote ngoma zako kwenye peji za udaku ukawapa kufanyia kazi? Akasema kwamba mimi siamini katika mambo ya udaku, vitu kama hivyo. Mimi naamini kwamba mimi ni msanii, nimeanza mziki nikijiamini mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuamini peji za udaku ni vizuri, lakini yeye haentertain vitu kama vile. Sasa kuna watu ambao wanakuwa wanamzushia vitu vingi sana, unaona, wanakuwa wanaongea, wanamuongea kwa mabaya, wanazusha vitu vingine, mara akafanya hiki na hiki. Sasa Tanasha vile vitu vinakuwa vinamboa. Amekuja kuposti kwenye Insta story yake yule akasema kwamba "I'm not one to address things about you." Akasema kwamba mimi sio mtu wa kuwa naelezea elezea vitu sana kivile mtandaoni kuhusiana na wewe. Yote hii all of this false rumors being getting out of control, kwamba mtu anakuwa unaita rumors ambazo za uongo, tetesi za uongo, kitu ambacho sio kizuri. Imagine mtu unaamka asubuhi, unaamua tu kwenda kutengeneza fake story kwa ajili tu ya attention. Imagine kweli, yaani mtu anaamka asubuhi from nowhere kule ameamua tu sasa hapa leo nataka nikamzungumzie Tanasha hivi na vile. Inaonekana kuna mtu ambaye kamkwaza by the way, ila kwa haraka haraka hiki ndio kitu ambacho kiandika Tanasha Donna Oketch kwa watu ambao wanaamka asubuhi, mtu anaamka asubuhi anaenda kufanya, anaanza kuaddress vitu ambavyo sio, anaanza kuongea vitu ambavyo kuhusiana na mtu fulani, Tanasha yuko hivi na hivi, Tanasha maisha yake yako hivi. Haya vitu kwa kweli vinakuwa vinamkera Tanasha. Anasema kwamba yeye sio mtu, I'm not one to address things. Anasema kwamba all of this false romance being getting out of control. How does someone wake up na kuanza kuongea vitu vya kipuzi na kusema kwamba kuzusha fake story ambazo hata sio za ukweli kwa ajili ya kupata attention kwa watu. Akaenda kusema kwamba mimi ni mpambanaji sana, I'm hard worker. Akasema kwamba and very hard, kwamba kila siku mimi nafanya kazi zangu mwenyewe, napambana mwenyewe kuweza kupata kitu changu. Akasema everything I want today I bought myself, my own. Anasema kwamba kila kitu anachokimiliki kwa sasa hivi, kila kitu ambacho anamiliki Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho kakipambania yeye mwenyewe kwa nguvu zake, hadi kuona sasa hivi mnavyoona hivyo anamiliki ndinga, anamiliki nyumba na vitu vingine vyote ni upambanaji wake yeye kama yeye. Sasa hajapenda by the way, ameona isiwe case aje aelezee huku mtandaoni kwamba mtu anayeniongea na ili kuanza kutafuta attention, kiukweli mimi sijapenda hiki kitu. Ni bora mkafanya vitu vingine, usimwongee mtu kwamba yuko hivi na hivi, kaishiwa mara nini nini, ili upate tu attention za watu, inakuwa sio poa, haipendezi. Vyote tunavyovimiliki ni kwa ajili kwamba vyote tunavyomiliki leo ni kwa sababu nafanya kazi sana, nina pesa zangu mwenyewe na jasho langu mwenyewe. Kwa hiyo don't involve my name. Akasema kwamba mind your business someone, akasema kwamba some of you skinning skinning. Akasema kwamba acheni jamani kuwa tunaongeana vibaya, unatumia jina langu kunichafua, hicho kitu sikipendi. Yeye anasema yote unaoyaona anapambana kwa nguvu zake zote kuweza kupata pesa yake mwenyewe. Kwa hiyo watu ambao mnamsema Tanasha, kuna watu wanakuwa wanaongelea kuhusiana na gari lile ambao alinunuliwa na Diamond, wanadai wengine mara nini mara simu. Kwa hiyo anasema kwamba sasa hivi lile gari ndio maana aliamua kuliacha kwa sababu alisema kwamba yeye pia ana gari lake huko Kenya, ana gari lake ambalo ana drive. Sasa ile gari ya Diamond akawa ameliacha, kwa hiyo anamiliki ndinga ambayo ni ya kwake yeye kama yeye. Kwa hiyo wale wenye maneno ambao mnamuongea Tanasha amewajibu, jamani, muache, hataki hizo mambo. Unafanya vitu kwa kutafuta attention sometimes sio nzuri, haipendezi kabisa, na hafurahishwi na hicho kitendo cha watu kufanya hayo mambo. Mnamwongea mtu hana kosa, ifike point muache hizo, muache kabisa hayo mambo. Naona timu yake pia imekuja kuchukua ujumbe huu wa Tanasha Donna Oketch aliyosema kwamba I'm not trying to address, mimi sio wa type hiyo, mnaomba mniache kiukweli na maisha yangu. Tanasha amekasirishwa na wanaomuongea rumors za kipuzi ambazo hata yeye hajawahi kuzifanya.
na wala hategemei kuzifanya. Hasasa watu ambao wanakuwa wanamwongea mdada huyu naona wataacha, kwa sababu anapo anasema kwamba yeye sio mtu wa kiki. Zote hizo rumors ambazo ni za uongo sio nzuri, kuchafuana. Anasema kwamba unaamka asubuhi mtu, unaamka tu unajisikia leo nataka nikamwongelee mtu fulani. Unaanza kusema kwamba mtu fulani hana pesa, mtu fulani sijui kwa hivi na hivi, huwa anaomba si ni nini. Maisha ya mtu yanakuhusu nini wewe by the way? Kwa hiyo inabidi sometime tupunguze shobo, tusiwe na shobo kupitiliza. Wanasema kwamba yeye ni mpambanaji sana. Of course ni mdada ambaye anajituma. Ukiangalia anajituma sana. Anataka aweze kufanikiwa kufika mbali zaidi. Wajua, kuna mtu ambaye anaitwa Edgar, sio Edgar Obare kule Kenya. Huwa ni mdada ambaye, sorry, ni mshikaji ambaye anafuatia sana Tanasha na sijui ni kwa nini. Jana bana kipindi Tanasha akaweza kuposti, akaweka kwenye billboard huko Times Square nchini Marekani, New York. Sasa kuna issue moja ambayo alikuja huyo Edgar Obare akabidi aanze kufuatilia na kusema kwamba kuwekwa pale Times Square, New York City nchini Marekani kwenye ukaonekana kupromote ngoma yako inagharimu shilingi ngapi. Alibidi aingie hadi Google aangalie, kwa anamfuatilia mtu yani kwa lazima lazima tu akaanza kuangalia, akaambiwa kwamba inategemea by the way na unaweka katika ubao upi. Inategemeana pia na unakaa kwa muda gani, kwa sababu per day unatakiwa ulipie dola 5,000. Umeona, kwa siku moja kuonekana pale inatakiwa ulipie dola 5,000. Sasa yeye na huenda pia ni miongoni mwa watu ambao wamemkera Tanasha Donna Oketch kwa sababu unamfuatilia maisha ya mtu kila siku, unataka kujua ni nini anamiliki kitu gani. Tanasha amewajibu kila kitu ambacho anakimiliki yeye ni cha kwake kwa nguvu yake mwenyewe, alipambana mwenyewe akapata. Magari si nyumba si nini, vyote anamiliki ni kwa jasho lake mwenyewe, amepambana mpaka akapata. Kwa hiyo msimuongee sana, imwacheni, punguzeni maneno sana jamani, watu punguzeni maneno. Tanasha amechoka kusemwa. Hizo ni baadhi ya maneno ambayo nimekusogezea kwa yanayomhusu Tanasha Donna Oketch. Kamaini sana kwa wale watu ambao wanakuwa wanamuongea vitu ambavyo sio vizuri, wanaleta rumors, vitu ambavyo sio vizuri, unamchafua, kutafuta tu attention, unaleta fake story ili iweze kuonekana labda Tanasha yuko hivi na hivi. Anasema kwamba yeye ni mpambanaji na vyote hivyo alivyovipata ni kwa jasho lake mwenyewe. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako, mimi napita nao. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele ili kuweza kuturn on notification, ili kila tunapokupostia unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo tunakuwa tunakusogezea daily. Tukutane baadaye, endapo Mola akijalia. Usisahau kulike na comments, kuendelea kuwa mwanafamilia wa 2gether.